Majira mapya yanakujaje kwenye maisha ya mtu? Tutazungumzia vitu vitatu vya muhimu kwa leo. Majira mapya yanakujaje? Ni mambo gani yanaamua majira mapya kwa maisha ya mtu? Haya, jambo la kwanza ambalo tutalizungumzia leo, unapoamua kufanya maamuzi ya tofauti, na nitaelezea tu kwa upana. Unapoamua kufanya maamuzi ya tofauti, ujue majira mapya kwa maisha yako yamekaribia, au tayari uko ndani ya majira mapya. Unapofanya maamuzi ya tofauti, unapoamua kufanya maamuzi ya tofauti, unavuta majira mapya kwa maisha yako. Maamuzi ya tofauti yanaweza kuleta majira mapya. Una habari ya kwamba maisha yako, maisha ya mtu yeyote ni matokeo ya jumla ya maamuzi ambayo amewahi kufanya, maamuzi tofauti tofauti kwenye maeneo fulani fulani ya maisha yake, ndio alimpa matokeo fulani ya maisha yake. Kwenye ndoa kuna maamuzi uliyowahi kuyafanya, ukaolewa na mwanaume mzuri, sasa hivi unafurahi, mnacheka vizuri, ila kwenye ndoa pia unaweza kufanya maamuzi mengine ukawa unapigwa ngumi kila siku. Ni sehemu ya maamuzi yako, kwa sababu hakuna watu ambao walikuja wakakulazimisha kwambia kwamba oa huyu, au kwenye ukoo wetu tunaoaga weusi. Ulienda mwenyewe ukajitafutia mweupe, ukasema huyu ndio chaguo langu, hakuna wa kufanana na huyu, tukakupigia vigelegele, ukacheza kwenye harusi, alafu wiki mbili mbele au mwezi mmoja mbele mkaanza ngumi. Hakuna aliyetoka kwenda kutafutia, ila wewe ulifanya hayo maamuzi ukatuletea huyo mtu. Hata na ndugu zako wanakushangaa umetuletea mwanamke wa tofauti sana. Sio wao walishiriki, ila wewe ulishiriki. Kwa hiyo maanake kwa mtu yote ambaye uko mahali hapo utaathirika kimaisha au utafurahia maisha kutokana na maamuzi uliyowahi kuyafanya. Kwa hiyo maamuzi yako yatakupa furaha au huzuni. Andika hiyo point. Kila wakati maamuzi yako au yatakupa furaha au yatakupa huzuni. Maamuzi yako yatakufanya kesho ucheke au ulie. Ni au mawili tu, kesho ucheke au ulie. Maamuzi yako yatakupa au kwa ushuhuda mkubwa wa kesho au kwa majuto kesho. Yanaweza kupa ushuhuda mkubwa kesho au yanaweza kupa majuto makubwa kesho. Ukiangalia jumla ya maisha yako mpaka mwenyewe unasikitika, unasema light ningesikia. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu isitokee kwenye maisha yako ukafika hatua ukasema light ninge. Ninge ni sentensi mbaya sana. Kama unaweza sasa hivi iepuke ninge. Kama unaweza, yani kama inawezekana leo ungeepuka, ungefuta, yani ungefanya jambo ambalo litaiua hiyo ninge. Ningejua, ningefanya hivi, ningemsikia fulani, ningeenda pale, maisha yangu yamebadilika. Lakini ninge ni neno baya sana, alifai. Ha? Ningejua. Mungu akuepushe nayo maneno. Ningejua, ninge. Hiyo ni ishara kwamba kuna wakati fulani kwenye maisha mtu aliyekufanya maamuzi mabaya. Nisikizeni vizuri. Moja ya zawadi ambayo unapaswa kumshangilia Mungu kwa hiyo siku zote za maisha yako ni pumzi. Yaani kila ukiamka asubuhi ni mzima, jambo lolote jema linaweza kutokea kwa maisha yako kutokea hapo. Kwa sababu gani? Hata na kwa eneo la Mungu, kwa mujibu wa Marko sura ya 9 sema kwamba mambo yote yanawezekana kwake aaminie. Maana yeyote ambaye anaamini jambo lolote linaweza kutokea kwenye maisha yake.
Amen.
Mambo yote yanawezekana. Mstari wa ngapi huo? Marko sura 9 mstari wa 23. Inasema kwamba kuna baba mmoja ambaye mtoto wake alikuwa ana shida. Alipompeleka kwa Yesu akamwambia, ukiweza waweza kumsaidia mwanangu. Yesu akashangaa sana, akasema ukiweza? Hivi sasa ipo kwangu. Yesu akamwambia mambo yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa maana yake kama uko hai na una nafasi ya kumwamini Mungu, maana yake mambo yote yanawezekana. Kutokea hapo rekodi yeyote, kutokea hapo kama unataka kuwa na maisha ya furaha kesho inawezekana. Kutokea hapo kama unataka kuwa na maisha ya amani kesho inawezekana. Kutokea hapo kama unataka kuwa na matokeo kesho inawezekana, kwa sababu uko hai. Watu ambao wako hai ndio wanaweza kufanya maamuzi.
Lakini watu waliokufa hawana maamuzi, wanabebwa na watu. Nisikilize, narudia tena, watu walio hai wanaweza kufanya maamuzi. Kwa mfano sasa hivi, Baba Febronia, hebu simama. Wewe umejaa, una nguvu nguvu, hebu sogea mbele. Sasa hivi hapa tukuchukue, tukuwekee sanda hapa, tukaanze kufunika sanda, afu tukuletee jeneza huko hai hivi. Tunawaambia ingia, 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 tupeleke kaburini. Uwezi utakubali? Kwa mfano itokee tu yani tuanze kumuingiza kwenye jeneza, ambia ingia tu kwenye jeneza, ingia, ingia. Tunaona maisha yako ni magumu sana, ingia tukusaidie. Nani atakubali hapa ni kuangalia we? Ukiwa hai huwezi kulazimishwa kwenda eneo ambalo sio sahihi. Ukiwa hai huwezi kulazimishwa kufa. Ukiwa hai huwezi kulazimishwa ndoa yako ikaharibika. Unaweza kuamkia hapo ukafanya maamuzi ya baraka. Sema amen kwa jasiri. Yes. Kwa hiyo uhai ni zawadi kubwa ambayo inaweza kusaidia kuwa na maamuzi. Kwa mfano, Biblia inasema ya kwamba nazishuhudia mbingu leo ya kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti. Alafu Biblia inasema ya kwamba chagua uzima upate kuishi wewe na wanao. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 inasema chagua uzima upate kuishi wewe na wanao. Manake wanaoishi ambao ni wazima, ambao wanapumua muda huu, ndio wanaweza kuchagua kitu sahihi. Kwa hiyo watu wa Mungu, maamuzi yanaweza kuletea majira mapya. Kwa mfano, nitazungumza mifano ya watu tofauti tofauti ambao waliwahi kufanya maamuzi ya tofauti na wakaleta majira mapya kwa maisha yao. Mtu wa kwanza ni Zakayo. Mtu wa kwanza ni Zakayo. Kitabu cha Luka sura 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Zakayo aliwahi kufanya maamuzi ya tofauti na akaleta majira mapya kwenye maisha yake. Nimesema kitabu cha Luka sura ya kwanza, usiandike Zakayo sura ya kwanza. Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Luka sura ya 19 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tusome habari ya Zakayo ili uone huyu ndugu alifanya maamuzi siku moja ya tofauti na ghafla akabadilisha historia ya maisha yake. Aliyefanya maamuzi ya tofauti na ghafla akabadilisha historia ya maisha yake. Luka sura ya 19 mstari wa kwanza tusome. Biblia inasema hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo. Biblia inasema mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Underline haya maneno, naye ni nani? Tajiri. Kwamba wanaomtaka Yesu sio maskini tu, na matajiri walikuwa wanamtaka Yesu wakati wa huduma ya Yesu, enzi za Yesu wakati ule walikuwa wanamtaka Yesu nao pia. Haya, naye ni tajiri. Kwa lugha ya Kiingereza unaona huyu Zakayo alikuwa ni chief tax collector. Maana yake kama ni leo tungetumia hii lugha, alikuwa ni mkurugenzi wa TRA. Mkurugenzi wa TRA, chief tax collector. Kwa alikuwa ni mtu tajiri mwenye fedha. Haya, Biblia inasema kwamba naye ni tajiri. Mstari wa 3, angalia kwa makini mstari wa 3. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Alikuwa akitafuta kumuona Yesu, unaona? Na matajiri walikuwa wanatafuta kumuona Yesu. Unashangaa watu fulani hivi ambao hata una wakiwa kula alafu umtaki Yesu. Angalia wenzako hapa. Matajiri wa mji walikuwa wanatafuta kumuona Yesu. Alikuwa akitafuta, hebu sema alikuwa akitafuta. Maamuzi hayo manake. Manake muda huu angekuwa anafanya vitu vingine, angekuwa anatoza ushuru au angekuwa ananyang'anya watu. Unajua alikuwa ni mnyang'anyi huyu ndugu. Au angekuwa ananyang'anya maskini, lakini akafanya maamuzi ya kutafuta kumuona Yesu. Akaanza kutaka kumuona yuko wapi, nikamwona, maana nimesikia habari zake. This is very powerful. Kama hata sio sawa. Naye alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Manake wanaofanya maamuzi ya tofauti ya kuleta majira mapya kwa maisha yao ni watu ambao namba moja utafuta kumuona Yesu. Hata ile Yesu kujifunua kwa maisha yao, utafuta kumuona Yesu. Alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Biblia inasema kwamba ni mtu wa namna gani asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Nataka mwanze kuona baadhi ya vitu hapa. Alikuwa ni mfupi wa kimo, mfano wake sijui, lakini Biblia inasema alikuwa ni mfupi mno. Kwa hiyo alikuwa akikaa katikati ya watu haoni juu, watu walikuwa wamemkinga kote. Sasa na yeye lengo lake amuone Yesu.
Na amefika pale kwenye mkutano, anaona tu visogo vya watu. Ngoja tuone huyu ndugu alifanya maamuzi gani. Biblia inasema kwamba akatangulia mbio. Ayayayaya. Tajiri akatimua kwa mguu. Tajiri akatangulia mbio. Nisaidie kusoma hapa. Akafanyaje alipotangulia mbio? Akapanda juu ya mkuyu. Apate kufanyaje? Apate kumwona Yesu. Tajiri akafanya maamuzi ili wokovu uje nyumbani kwake, ili majira mapya yaje nyumbani kwake, ili maisha yake yabadilike, ili tabia hizo za kunyang'anya watu, utapeli viishe. Akafanya maamuzi ya kutimua mbio. Akasema Bwana simuoni, watu wamenikinga. Akatimua mbio. Jaribu kufikiria, wanamuona kabisa ya kwamba mkurugenzi wa TRA yule anakimbia mbele. Nini kimemtokea ndugu? Alafu akafanya jambo ambalo ni hatarishi kwa tajiri kufanya. Imagine tajiri anaacha usafiri wake aenda kupanda juu ya mkuyu, ukianguka. Alafu alipopanda juu ya mkuyu akaenda kutafuta kwenye tawi, akaning'inia kule, anachungulia, anamuona Yesu. Risk. Lakini ndugu alikuwa anafanya maamuzi ya kubadilisha majira yake. Kuna maisha alikuwa anaishi alikuwa hayafai. Hapa anafanya maamuzi ya kubadilisha maisha yake. Wakamwambia, wewe unafanya nini humo? Zakayo na mambo ya kijinga. Wewe tajiri kabisa unafanya nini humo? Imagine Mafarisayo waliokuwa wanamfahamu. Na huyu matajiri wenzake, wewe unafanya nini humo? Lakini Zakayo akasema no, simsikii mtu. Nafunga masikio yangu kwa sababu hapa nataka nibadilishe majira yangu. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu, alafu akakaa kule akaanza kuchungulia. Mbinguni walikuwa na mtu analipa gharama sahihi na anafanya maamuzi sahihi. Mbinguni walikuwa wanamwona anafanya maamuzi sahihi. Mbinguni. Mbinguni. Tafulani amjue Yesu. Sema amen kwa Yesu. Yeah. Ndio mtu mmoja ambaye alikuwa anakaa na Maria kwenye pete. Alikuwa anamuomba Maria, Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Samahani. Samahani yase kama kuna watu kama hao hapa, nawapenda mno. Yeah. Ila anatembea na pete na Maria amejifunga ushungi. Alafu namuomba Maria mtakatifu mama wa Mungu. Toka umeanza kumuomba ndo unalewa sana, toka umeanza kumuomba ndo kwanza maisha yako yanaharibika. So far hajawahi kusaidia. Alafu Yesu akiwa duniani, sio Maria. Mimi nashangaa kwa nini mnampenda Maria kuliko Yesu? Kwa sababu aliyekuja kuokoa wanadamu ni nani? Mimi nawashangaa eti. Basi watu wanafeli. Hebu jiulize, mwambie wanafeli wapi rafiki? Mwokozi wa ulimwengu ni Yesu, sio Maria. Iko hivi, Yesu siku moja ndugu zake wakaenda. Si wanajua ndugu zake na Yesu walifikiri ya kwamba wako matawi ya juu. Kaka yetu huyu, mwanetu. Kwa tukienda kwenye mkutano wake lazima asimamishe mkutano atupokee kama wanafamilia. Siku moja wakaenda. Walivyoenda wanataka kumwona Yesu. Ndugu mmoja akakimbia kwa Yesu. Yesu, Yesu. Mama, ndugu zako wako pale nje wanataka kuona. Sio Yesu. Sio Yesu nayemjua mimi. Yesu akasemaje? Nyie mwasemaje? Mama yangu na baba yangu na ndugu zangu ni hao wanaosikia neno, sio wa nje. Nyie Maria mnampelekaga wapi? Shida ya Maria inatokea wapi eti kwenye dini hizi? Kwa sababu nizungumzie hivi, Yesu alimkataa mamake maana sofa. Angesemaje? Hey Maria njoo kwa sababu ataomba kwako. Akasemaje? Simjui, mama yangu ndio huyu anayesikia neno. Yesu kapata mama mpya mlezi. Mama anayesikia neno ndio huyu mama yangu, ndugu zangu ni hao wanaosikia neno. Sema amen. Leo unaweza kuamua majira yako yakabadilika, ukang'oa pete mpo mpo. Sijui rosary, unaanza kutumia neno, unavua rosary mpo. Alafu unasema neno la Kristo na likae moyoni mwangu kwa wingi. Haleluya. Ukavua afu ukasema kwamba sasa neno la Kristo lapaswa kukaa ndani yangu, sio kukaa na ushanga mrefu mpaka huku. Maana kuna mtu mahali yako yamkini wewe ndio mfupi kama nani, kama Zakayo. Na unatafuta kumuona Yesu. Na kikwazo kikubwa sio mkuyu. Kikwazo chako ni hiyo shanga uliobeba. Na Mungu anaangalia kabisa unaabudu vitu vingine, kwa sababu unapokaa na hicho kitu unasemaje? Maana yake kina mahusiano na Mungu. Sikiliza.
Nyakati hizi Mungu amekuja kuhusiana na sisi ndani ya moyo, sio kwenye shanga, sio kwenye vya kuvaa. Mungu hakai kwenye saa, Mungu hakai kwenye ushanga, Mungu hakai sijui kwenye kita, hakai kwenye nini, kwenye uzi. Mungu anakaa ndani ya moyo wa mtu. Sema amen kwa ujasiri. Mwana huyu ndugu hakujali, akaning'inia. Tuendelee kusoma hapo. Majira mapya lazima ujizatiti. Wewe tajiri mkubwa unasimama, unasimama, unapanda kwenye mkuyu, ukianguka tawi likivunjika, ukivunjika mgongo. Ndio wewe sasa. Wakufukuza nyumbani kwenu ndio unapaswa kufanya maamuzi magumu ulete majira mapya. Oh. Haya, endelea kusoma. Biblia inasemaje?
Kwa kuwa
Alijua Yesu atapitia hapo. Alipiga mahesabu, alikimbia mbio umbali fulani, akajua hakuna kona nyingine ya kumfanya Yesu akate. Atakuja njia hii, kaenda kupandia kule, akawa anamsubiri kule. Zakayo mtu hatari sana. Endelea kusoma. Na Yesu alipofika mahali pale, na Yesu anapenda kupita maeneo ya watu wanaolipa gharama kama hizo. Yesu anapenda kupita maeneo ya watu ambao wanafanya maamuzi kama hayo. Okay?
Na Yesu alipofika mahali pale
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu.
alitazama juu,
Yesu alitazama juu. Maana kuna mtu alifanya maamuzi ya tofauti ambaye alimpelekea Yesu kutazama hapo. Maana yake wanaofanya maamuzi ya tofauti Yesu aga anatazama. Yesu aga anaweka macho kwao. Endelea kusoma, Biblia inasemaje?
akamwambia Zakayo, shuka upesi,
Akamwambia Zakayo, shuka upesi Zakayo. Alafu
kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani.
kwa kuwa leo sio kutembelea, imenipasa kushinda. Maana yake naenda kukaa siku nzima nyumbani kwako. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni mtu ambaye nitabisha mlango kwake akanifungulia, na akinifungulia nitakaa pamoja naye, nitaketi pamoja naye, nitakula pamoja naye. Ufunuo wa sura 3 mstari wa 20. Biblia inasema hivyo, atakayenifungulia. Maana yake nini? Kwa maamuzi hayo Zakayo alimfungulia Yesu mlango wa kuingia nyumbani kwake. Nitakuja kushinda nyumbani kwako. Kushinda maana yake ni kukaa siku nzima.
Ndio.
Watu wengi Yesu aliwaponya, lakini Zakayo peke yake alimfanya Yesu akae nyumbani kwake siku nzima. Wengi Yesu aliwaponya. This is very powerful. Wengi Yesu aliwaponya walishia njiani. Hata maakida wengi walikuwa wanasema haustahili kuja nyumbani kwangu. Sema neno, mtumishi wako atapona. Hii Yesu aliingia na akakaa kwa Zakayo kwa sababu mtu alifanya maamuzi ya tofauti. Enda kusoma. Biblia inasemaje?
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha nyumbani. Endelea kusoma.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama, ndio tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini, alafu
na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu
na ikiwa nimenyang'anya tu kitu nitampa mara 4.
namrudishia mara nne.
Alafu Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani kwako.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani.
Maana yake nini? Zakayo alileta majira mapya ya wokovu nyumbani kwake kwa kufanya maamuzi ya kukimbia mbele, akapanda juu ya mkuyu. Hayo maamuzi alipeleka wokovu ingie nyumbani kwake. Na Yesu alipoingia nyumbani kwake, Zakayo alikuwa ameshajizatiti, ameshafanya maamuzi ya kwamba ninaenda kubadilika kwa uwepo wa huyu mtu. Alipofika akasemaje? Kama kuna mtu nilimnyang'anya kitu namrudishia mara 4, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Yesu akasemaje? Hii sio jambo dogo, wokovu umekuja nyumbani kwako. Sio tu kwamba umeokoka, na nyumba yako nzima imeokoka. Sema amen kwa Yesu. Maana unaweza kufanya maamuzi hapo yakaleta wokovu kwenye familia yako, kwa ndugu zako. Sema amen kwa Yesu. Kwa hiyo maana yake nini? Maamuzi tofauti yanaweza kuleta majira mapya, yakawepo majira mapya kwa familia ya Zakayo. Watu wengi mnafungwa na dini. Unajua kabisa kwamba nikienda mahali fulani, toka nimeanza kwenda sijui kuomba, toka nimeanza kwenda sijui kusoma neno la Mungu. Kuna watu mahali hapa mnapenda dini kuliko Biblia. Hilo ni jambo baya sana. Unapenda dini kuliko Biblia. Kuna watu ambao wanapenda dini kuliko Biblia. Unakaa kwenye dini haujui kufungua Biblia.
Unakaa kwenye kanisa ambalo toka mchungaji anaanza kufundisha mpaka anamaliza, Kuna wengine ambao utakuta mchungaji anasemaje, leo sina haja ya kufungua Biblia, leo hii sina haja ya kuifungua hii, leo na neno la Bwana, na nyinyi mnamwambia amen baba. Wow, huyu ndugu ana neno la Bwana hapo ametupa Biblia kule. Sio kila wakati unajua nina kitu zaidi ya hapa. Haya ni maandishi, lakini nina Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuongea zaidi ya haya maandishi. Nina neno la Bwana. Unasemaje? Sema baba, sema baba. Na umekaa hapo. Na yeye ni mtumishi wa Mungu, mchungaji wako. Mwingine anasema kwamba wapendwa katika Bwana, hatutaji kuwapotezea muda wenu. We umekaa wiki nzima nije kupotezea muda hapa. Mtu anakuwa na masaa 168 wiki nzima, alafu anataka akae nusu saa kanisani Jumapili. Nisikilizeni vizuri, masaa 168 toka Jumatatu nimepiga kwa siku saba, siku saba, 24 mara 7 unapata 168. Manake mtu kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi ana masaa 168. Alafu anakuja Jumapili amekaa na dunia, amekaa na watu waovu, amesikia nyimbo za Bongo Flava wiki nzima, ameangalia movie mbovu wiki nzima, masaa 168, amekesha mikesha mingi, mikesha ya movie, mikesha ya mpira, ameangalia kombe la dunia kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, amekaa kwenye mechi kwenye TV mpaka macho yanauma. Alafu Jumapili akija, tusiwafanye watu wakae sana, hatuna haja ya kuwafanya watu wakae sana. Kwa hiyo nitafundisha kidogo, samanini kama nimechukua muda wenu. We nikome msamaha wewe kwa sababu nimechukua muda wako. Na unakuta anasema kwamba mchungaji wetu anaga mambo mengi, mchungaji wetu ni short and clear, anasoma andiko moja tu hivi ameshamaliza. Yaani tuna bonge la mchungaji, wachungaji wote wanaoongea sana ni waongo. Hakuna shida. Maisha yatatusaidia kujua kwamba tuna wachungaji waongo au kweli. Ndio ikiushinda tutakumbuka. Yeah. Yesu alikuwa anakaa na watu, anawafundisha. Siku ya kwanza wajala, wamesahau kula. Siku ya pili wajala, wamesahau kula. Siku ya tatu mpaka wanafunzi wakasema, sasa bwana mkubwa, unaua watu. Hawa watu wanaumwa njaa toka siku ya tatu sasa wamekaa na wewe nyikani, hawali, wanakusikiliza tu. Fanya utaratibu wa kuacha waende vijiji jirani, maana ilikuwa ni nyikani, nje kabisa mji, wakajitafutia chakula. Yesu akasema hamna, hawezi kuondoka. Wapeni nyinyi chakula, watakula hapa hapa. Yesu ilibidi mpaka kamove Yesu. Imagine siku tatu kavu watu wanajifunza tu. Haya, naona napaswa kufanya maamuzi kama ya Zakayo. Mtu mmoja akaniambia wachungaji wote, nilikuwa na Pastor Lemi kama nakumbuka, mwaka 2018, alisema wachungaji wote wanaofundisha sana masaa mengi ni waongo. Unakumbuka? Yes. Nikamwambia hivi, mchungaji wa kwanza ambaye ni mwongo ni Yesu, kwa sababu alifundisha watu tatu kavu. Huyo ni mchungaji wa kwanza wa uongo. Alafu mtumishi wa Mungu mwingine mkubwa kabisa kwenye Biblia ambaye ni wa uongo ni Paulo, kwa sababu alifundisha usiku wote mpaka mtu akaanguka kafa. Anaitwa Eutiko. Nikamwambia ni mchungaji mwingine muongo. Huyu ni mtumishi wa Mungu, apostle muongo kuliko wote kwa Biblia. Kwa nilipomwambia macho akamtoka, nafikiri alijua kwake au ni mimi nani ambaye ni muongo. Pigie Yesu makofi mengi. Haya, unafanya maamuzi kama Zakayo. Sasa majira haya, ili majira yangu yabadilike, nitakaa kwenye kanisa ambalo linafundisha neno la Mungu, ambalo linafundisha watu kuomba, kufunga, kumtafuta Mungu. Ye watu wa Mungu, napenda makanisa ambayo anakuambia usifunge, funga mawazo machafu. Kuna muunganiko kati ya mawazo machafu na kushiba. Biblia inasema kwa chakula msiharibu kazi ya Bwana. Maana yake ukila sana, kila kitu cha kimungu kinaweza kuharibika. Ukila sana, maana yake nakwambia ukila sana unakuwa na mawazo mengi mabaya. Haya, mwanadamu wa kwanza aliondoka kwa nafasi yake kwa kufanyaje? Tena tunda. Wanasemaga epo, hamna shida. Cha msingi aliondolewa kwenye bustani ya Edeni. Haya. Haya, mwanadamu wa pili ambaye kwa kula aliharibu urithi wake anaitwa Esau. Aliuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza akampa Yakobo mdogo wake kwa sababu ya mlo mmoja. Asingekufa yule ndugu. Angejizatiti tu akachukua chakula akaanza kupika.
Asingepoteza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza, lakini aliipoteza kwa sababu ya kula. Na Paulo akasemaje? Kwa chakula msiharibu kazi ya Bwana. Lakini pia Biblia inasema kwamba ni heri moyo ukafanywe imara kwa neema na sio kwa vyakula. Kwa hiyo maana yake nini? Vyakula vina nafasi yake ya kumtoa mtu kwenye nafasi. Akila sana. Niambie tu kweli. Mimi nimekuwa ni mtu wa kufunga miaka mingi sana. Miaka na miaka nimekuwa ni mtu wa kufunga. Ninafunga wiki siku 21, 30, na natoka kwenye mfungo naingia kwenye mfungo, natoka kwenye mfungo naingia kwenye mfungo, natoka kwenye mfungo naingia kwenye mfungo. Yaani nimekuwa ni maisha yangu, ni maisha ya washirika wangu pia. Maisha ya mfungo, kwa sababu tunajua kupitia maombi ya mifungo ya mara kwa mara unajenga hatima yako. Hivi najua watu wa Mungu, hivi najua ni sadaka kutokula chakula kwa ajili ya Mungu. Yaani maana yake muda huu nitakuwa na Mungu. Ukaacha vyakula, ukampa nafasi Mungu kwenye moyo wako, kwa nafsi yako na mwili wako. Hiyo ni sadaka. Sasa wachungaji wengine ambao wanapenda mwende wengi makanisani kwao wanakuambia kwamba Yesu alifunga siku 40 ili wewe usifunge. Amekudanganya. Yeah. Kanisa ambalo hujai kumsikia mchungaji anaita watu kukesha na kuomba. Ukinena kwa lugha unapigwa kofi. Kanisa ambalo mkiwa mnaomba mnakaririshwa. Haya, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nampasua babu, nampasua babu. Napasua uchawi wa bibi, napasua uchawi wa bibi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda kwenye madhabahu zao, naenda kwenye madhabahu zao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkimaliza hapo, ame, usiombe tena. Tukutane Jumapili. Watu wa Mungu, ndio maamuzi ambayo tunayafanyaga sisi, na unakaa kabisa. Unakaribishwa maombi. Haya, mimi nilikuwa ni mtu wa dini miaka 25 nimetumikia dini vizuri kwa uaminifu. Kuna kitabu cha dini nilikuwa nakipenda kuliko Biblia. Unakariri, unaweka hapa kichwani. Alafu kenda mbele za Mungu unajisikia kuimba yale maneno. Roho Mtakatifu alivyokuja, nikaanza kuongea maneno ambayo hayako kwenye Biblia wala hayapo kwenye kitabu cha nyimbo. Nikaanza kuongea repa kota sambra hade gosha para. Sasa hayo unaandikaje yani? Unayasomea wapi? Kuna mtu mmoja amekereka, mwambie mchungaji anazungumza na wewe. Ukiingia ukuta kanisa watu mero shagara baliga dosha mari kapayala. So wanaongea nini hao? Kanisa lisilo na utaratibu. Kila nilipoingia kule kanisa wako tu Wewe Roho Mtakatifu. Kuna watu hapo walikuwa ni watata huko. Mlikuwa mna mioyo migumu. Ukija kanisani unaangalia watu namna hii. Wakilia unawaangalia, siku hizi unalia mwenyewe. Hiyo ndio Mungu ameingia kwa maisha yako. Ila ukishangaa unaangalia watu, bwana huyu analia. Ana shida gani? Bwana huyu. Uko nje ya mstari. Kwa hiyo usikaririshwe vitu. Roho Mtakatifu akija ndani yako unajaa Roho Mtakatifu. Ukijaa unaanza mekora badia shabaraka. Ngoja kidogo, wengine wanakuambia kwamba ukitaka kunena kwa lugha lazima ya mazingira yaje. Ngoja kidogo. Lazima ya mazingira yaje. Kuna level kadhaa za kunena kwa lugha. Kuna watu ambao wanajua kumzimisha Roho Mtakatifu na kumcontrol. Hao Roho Mtakatifu akija ndo namsikia anaomba. Hao maana yake nini? Wanahitaji kumwambia kwamba wewe usije, wewe tulia, tulia. Alafu Roho Mtakatifu anajaza pampu. Nafahamu zile pampu za baiskeli za miaka ile, anajaza pampu tu. No, watanionaje? Watanionaje? Nimevaa suti, nimevaa gauni nzuri, wigi langu, wigi langu. Wigi langu litaanguka. Wakijaga mbele kuombea, wakiona watu wameanguka, anakuja kuleta kichwa, anasimama hivi ili nisimsukume, siwezi kuanguka. Haya. Wengine wanaonaga hamna ustaarabu katika hili. Niwape story ya mtu mmoja kwa dakika mbili tatu. Wangapi mko tayari msikie story kwa dakika mbili tatu? Mko tayari? Kuna mtumishi wa Mungu mmoja miaka ya nyuma alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa anayetegemewa dunia nzima.
Kila mahali alikuwa anategemewa, na kutokana na ile hali ya kuwa influential, kuwa na ushawishi mkubwa duniani, akiwa anaitwa kila eneo USA miaka hiyo ya nyuma kidogo, akajipatia maarufu mkubwa duniani na akapata fedha nyingi sana, akawa tajiri sana, akawa anaishi kwenye nyumba nzuri, magari mengi. Sasa kuna wakati Roho Mtakatifu akamwambia hivi, Mungu akamwambia unapaswa kufanya kitu kimoja. Alipomuuliza Mungu nifanye kitu gani? Mungu akamwambia unapaswa kujazwa Roho Mtakatifu. Umenitumikia kwa muda mrefu na umekuwa naye matokeo, lakini nahitaji ujae Roho Mtakatifu. Mungu anamwambia maelekezo. Alipopata maelekezo akajifungia kuomba na kumtafuta Mungu. Alipojifungia kuomba na kumtafuta Mungu, siku moja akiwa anaomba akajaa Roho Mtakatifu. Akaanza kunena kwa lugha. Alipoanza kunena kwa lugha, akanena kwa dakika kadhaa, tayari Roho Mtakatifu amekuja na ameshamjaza, ameanza kunena kwa lugha mpya. Akaanza, aliponena kwa dakika kadhaa, akaanza kujiuliza maswali. Hivi kabla sijanena kwa lugha, si nilikuwa na hela? Ndio. Kabla sianza kunena kwa lugha, si nilikuwa na nyumba nzuri? Ndio. Sasa lugha hii itanisaidia nini? Alafu kuongea hivi mbele za watu wastaarabu, viongozi wa kitaifa, itanisaidia nini? Alafu sasa nikiwa naongea hivi, repo shabaraka labrakata, ndo nini sasa? Akiwa anajiuliza yale maswali, Roho Mtakatifu akamwachia kama vazi, kama mtu aliyevaa koti. Akaondoka, akabaki mwenyewe. Wiki mbili mbele akapigwa na ugonjwa wa kufa. Akaugua kwa level ambayo akatumia ndani ya miezi kadhaa, akatumia mali zake zote, akauza nyumba, akauza magari, akamaliza fedha zote bank. Alipomaliza vyote bado hakupona. Wakamchukua akampeleka kwenye charity hospital, maanake hospitali ambazo wanaweka watu wanaotibiwa bure kama msaada. Imagine mhubiri mkubwa tajiri umekaa kwa hospitali watu ambao wanatibiwa bure. Akakaa pale, akaona matumaini ya maisha yangu yameishia hapa, hapa ni kufa tu. Akiwa amekata tamaa, anaelekea kufa. Akawaambia wale watu walikuwa wanamsimamia na kumsaidia, nipelekeni nyumbani au nikamwone tu mama, na nikishamwona nife. Wakapeleka nyumbani. Walipompeleka nyumbani, jaribu kufikiria, Roho Mtakatifu, Mungu alipokuwa anamwambia jaa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha, alikuwa anamwandaa kudhibiti ugonjwa unaokuja mbele yake. Wangapi wameelewa? Maana yake alikuwa anamwambia kwa wema, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, anze kunena kwa lugha ili ule ugonjwa ukija ukose nguvu, ushinde. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa wema. Mungu aliona ugonjwa unakuja wa kumuua, akamwambia ili uvuke hapa lazima ujae nguvu, lazima ujae upako ili ugonjwa ukuje ukose nguvu. Uswahili, ujuaji, usomi, umaarufu ukamkataa, ukamkataza kunena kwa lugha, kamzuia. Baadaye alipoenda nyumbani, akiwa nyumbani kule kuna katoto kadogo kakamwambia kwamba sasa bwana naona kama vile sasa hivi utibiwi tena, dawa zikusaidii. Sasa kakampa wazo. Kwetu mchungaji wetu waga anaombea watu, na akiwa anaombea waga anawapaka mafuta. Na kile kijana kabla, kuna andiko linasema kwamba watawekewa mikono na kupakwa mafuta. Nasoma Biblia na kile kitabu kinaandika hivyo hivyo. Yule kijana hakuwa anaufahamu ule mstari vizuri. Alikuwa anakumbuka tu watawekewa mikono na kupakwa mafuta. Hiyo ni Yakobo sura ya 5. Wazee wa kanisa watawekea mikono na kupaka mafuta. Kwa hiyo sasa twende kwa mchungaji wetu atakuombea na utapona. Akaambia una uhakika? Ndio. Ulichokisema kiko kwa Biblia? Ndio kipo. Tuone tu kwa mchungaji wetu. Wakamchukua wakampeleka. Ndani yake aliamini ya kwamba Mungu anaweza kuniponya. Yule ndugu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alipofika pale, yule mtumishi wa Mungu akamwombea, akapona ugonjwa kuondoka pale pale. Aliporudi nyumbani, alikuwa na miezi mingi hali kitu kigumu, alikuwa anakunywa tu kama uji, vimiminika vimiminika. Kwa mara ya kwanza alirudi nyumbani akaweza kula biskuti. Akagundua amepona. Akainuka kitandani moja kwa moja akawa mzima. Sasa point ya msingi kwa hapo. Alipotaka kurudi na kuanza huduma, yule mtoto akamwambiaje? Lakini nakushauri ujae Roho Mtakatifu kwanza.
Akamkumbusha maelekezo ya Mungu ya awali aliyoyakataa. Alipomwambia vile ndo akakumbuka kwamba hata hii hali ilikuja kwa sababu nilimkataa Roho Mtakatifu. Akajaa Roho Mtakatifu, huduma ikaanza upya. Utukufu mpya ukaingia kwenye huduma yake kwa sababu aliweza kufanya maamuzi sahihi mwishoni. Sasa wengi hapa unajaa Roho Mtakatifu siku ya kwanza. Ukijaa Roho Mtakatifu siku ya kwanza unamzima, unamzuia kwa sababu ya ustaarabu. Wakati kumbe Mungu anajua kuna jambo la kuja mbele yako, ulipaswa kulishinda. Kuna maamuzi mengine ya kufanya. Kwa mfano, yamkini miezi miwili mbele ulipaswa kufa na ugonjwa fulani, ila Mungu akaanza kusukumia maamuzi, nenda kwenye kanisa fulani, jiunge na hilo kanisa. Maana yake Mungu anasema kitu gani? Hapa kuna neema na nguvu za kuzuia ugonjwa unaokuja mbeleni. Kuna watu mahali hapa ambao wako hapa na shirika langu walikuwa wanaelekea kufa kabisa, yani wale kwa shuhuda zao wangevuka wiki mbili mbele wangekufa. Ila Mungu alikusukuma siku moja uliposikia redioni, nenda kwa ile kanisa. Siku hizi historia ya kuugua imeisha. Kwa maana yake Mungu anaanza kuingiza wazo ndani yako kwa ajili ya wokovu wako. Ukifanya maamuzi ya kufanya kama Mungu anachokuambia, ukafanya maamuzi sahihi ya tofauti, unaleta majira mapya kwa maisha yako. Kama umeelewa sema amen kubwa. Thank you Lord.